الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وآله وصحبه الغر الميامين. أما بعد، يقول ربنا تبارك وتعالى: فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. طيب، نendelea darasa yetu ya tafsiri al-Quran al-Karim tukiwa ukingoni mwa sura ya Abasa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala: fa idha ja'at as-sakha. As-sakha ismu min asma'i yawm al-qiyamah, ni jina katika majina ya siku ya Kiyama. Qala al-Baghawi ma naqala anhu lil-Imam Ibn Kathir rahimahullah, yani sayhatu yawm al-qiyamah, ukelele wa siku ya Kiyama. As-sakha sayhatu yawm al-qiyamah, ni kauli pia Ibn Abbas. Kwa anasema pindi kitapokuja, pindi utakapokuja ukelele. Fa idha jaat as-sakha, pindi utakapokuja ukelele. Yauma yafiru almar'u min akhihi, siku ambayo atamkimbia mtu ndugu yake. Yauma yafiru almar'u, siku ambayo atamkimbia mtu min akhihi, ndugu yake, wa ummihi wa abihi, na mama yake. Maana atamkimbia mama yake na baba yake kwa sababu ya uzito wake. Lihauli yaumi alqiyama, kwa sababu ya uzito na shida za siku ya Kiyama. Imekuja hadithi katika sahihi ikielezea suala kama hilo. Wa sahibatihi wa banihi, na mke wake na watoto wake. Wa sahibatihi wa banihi, mtoto mkimbia ahli yake na watoto wake. Anasema Ibn Kathir, yarahum wa yafirru minhum, atawaona lakini atawakimbia. Anawaona hawa hapa, huyu ni ndugu yake, mama yake, wa abihi ni baba yake, huyu ni sahibatihi, huyu ni ahli yake, wa banihi, hawa ni watoto wake. Yarahum, atawaona kabisa. Wa yafirru minhum wa yabtaidu anhum lianna alhawla adhim, lakini atawakimbia kwa sababu matatizo ya siku hiyo ni makubwa. Wal khatbu jalil. Likulli mri'in minhum, kwa kila mtu, awasema atakuwa na kila mtu siku hiyo. Likulli mri'in minhum, atakuwa na kila mtu katika wao, yaumaidhin, siku hiyo. Likulli mri'in, atakuwa na kila mtu, minhum, katika wao, yaumaidhin, siku hiyo, sha'nun, Yughni, jambo linamshughulisha yeye. Yughni ay shaghilu, atakuwa na jambo lenye kumshughulisha. Qala Ibn Kathir huwa fi shughlin shaghil an ghairihi, jambo litamshughulisha kunako mwingine. Kuna jambo litakuwa linamshughulisha kunako mwingine, kunako ndugu yake, kunako mama yake, baba yake, mke wake, watoto wake. Sha'nu yughni, na jambo litakuwa linamshughulisha. Wujuhu yawma idhin musfira, nyuso siku hiyo zitakuwa ni musfira, ay mustanira, zitakuwa zinang'aa. Qala Ibn Kathir ay yakunu an-nasu hunalika fariqain, wujuhun musfira ay mustanira, utakuwa na nyuso ambazo zitakuwa zinang'ara, mustanira, zinang'ara. Dhahikatu mustabshira, ni zenye kucheka na zenye furaha. Mustabshira, zina bishara, zenye furaha. Qala ay masruratun, farhatu min as-surur, zitakuwa zina furaha. Fi qulubihim qad dhahara al-bishr ala wujuhihim, sababu bishara itakuwa imedhihiri kwenye nyoyo zao. Wa haulai ahlul janna, hawa ni watu wa aljanna. Wa wujuhu yawma idhin musfira, nyuso siku hiyo zitakuwa zina nuru au zina ng'ara na kumeremeta. Dhahikatu mustabshira, zenye kucheka na kufurahi, siku zinachukua bishara. Wa wujuhu yawma idhin alaiha ghabara, wa wujuhun, na nyuso, yawma idhin, siku hiyo, alaiha ghabaratun, juu yake zitakuwa na vumbi. Ghabaratun, zitakuwa na vumbi. Tarhaquha qataratun, ay yaghshaha sawadul wujuh. Tarhaquha, zikifunika, qataratun, weusi. Tarhaquha, zikiufunika uso huo, ay taghshaha au yaghshaha, zitaufunika uso huo, qataratun ay sawadul wujuh, weusi. Ulaika humul kafaratu alfajara, hao yani kundi la pili, hao ni makufari tena waovu. Ay alkafaratu qulubuhum alfajaratu fi a'malihim. Akhiri الصورة تمت. طيب، nani asome takwir? Sura at-takwir, sura at-takwir. Muhammad soma. اقرأ سريع.